Happy new month, and I wish you all the blessings. As always, today I've taken a new direction by starting with a lady of God. This is a lady who has inspired so many souls, and she still do. And she has also went through and passed through a lot. And for further story, as always, I'm your host, Jael Msumba. Stay tuned. Jambo mami.
Jambo sana.
How are you?
I'm fine, thank you.
Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Karibu sana kwa studio zetu na nimeshukuru sana kwa kutenga muda.
Asante.
I kindly introduce yourself na tupe story yako. Najua umepitia mengi sana.
Happy New Year everybody. Bwana asifiwe. My name is Anastasia. Kiatu Kivue, wengine wananijua hivyo, wengine wanasema watakusalimia kwa heshima. Vile utakavyoniita wewe, yote ni sawa. I'm born again, I'm a servant of God, mwimbaji ambaye nimeimba kwa miaka mingi na ni kwa neema ya Mungu. Mungu amenisustain kwa ministry na industry all this while and I don't take it for granted. I know it's by the grace of God. So nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Kweli.
Thank you for having me in the studio.
Thanks too for creating time.
And you look amazing.
Oh my God. Wendo, nakwambia leo. Wacha tu nisionge.
Asante.
Ninaufahamu kwamba umepitia mengi sana. You've been through a lot, you've suffered a lot, but you ended up to be a victorious. So najua watu wengi, unajua kila mtu anapokutazama, anaposikiza nyimbo zako, anapokuangalia vile wametameta, huwa ana assume kwamba you just rose up from a very lovely home, well off. Hawajui ni yapi ambayo umepitia. Ningependa utupatie moja kwa moja. Mwanzo utuelezee kuzaliwa, ulizaliwa wapi na haya masaibu yalianzia wapi?
Wow. Ushuhuda wangu ni mrefu sana. Nimeanzia kuimba nikiwa shule, nursery school. Those days kulikuwa na nursery, siku hizi hakuna nursery. Ziko nini? Kindergarten, ziko hizo baby class whatever. So mi nimeanza kuimba nikiwa nursery. Nimelelewa na baba na mama. Baba akiwa ni mchungaji Mombasa. Na mama akiwa na pia baba kwanza alikuwa anafanya kazi pia kwa kampuni ya Brooklyn na pia alikuwa ni mchungaji. Na mama pia walikuwa na tunakaa wote Mombasa, ingawaje nimezaliwa Busia, Budalangi, kwenye kijiji kimoja kinaitwa Ihula.
Ah, Waingo.
Yeah. Huko ndiko nilikozaliwa. Watu wengi wanasema Anastasia ni Mtanzania. Ah ah, mimi si Mtanzania.
Hata pia mimi nilikuwa najua wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mkenya and I'm proud to be a Kenyan. Yeah, natokea huko kwenye mafuriko ya maji huko ndiko nilikozaliwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilibahatika kuzaliwa kule, though nimelelewa Mombasa. So ikatokea wakati mmoja mzee akaugua, na alipougua nikiwa niko kanisani, tunaimba pale kanisani, basi alipougua akafa. Alipokufa tukaenda kwetu nyumbani kwenda kumzika. Tulipokwenda kumzika nyumbani, kizaazaa kilianzia pale nyumbani. Kulikuwa tunaendaga tunarudi, tunaenda tunarudi. Lakini sasa tulipokwenda baba sasa hayuko. Sasa unajua mama yuko peke yake.
Mambo yamegeuka.
Sasa tukaanza kuona picha nyingine tofauti. Watu wa kwetu waliamini kitu cha kwanza kwamba mamangu ndiye aliyemuua babangu. So na kibaya zaidi babangu alikuwa amezaliwa kijana mmoja katikati ya wasichana watatu. Ya wasichana watatu. So wa familia ilimwangalia kwa sehemu kubwa sana. Alafu kwenye hicho kijiji chote kipindi kile babangu ndo alikuwa amesoma. Na, yeah, kwa hivyo yeye alikuwa anajitahidi na alikuwa ni mtu wa kusaidia. Kwa hivyo alikuwa anajitahidi kusaidia na vijana wengine pale nyumbani, maana pia kile kijiji chetu kilikuwa na umaskini wa kupitiliza, umaskini yani ule wa kupitiliza. So baba alijitahidi sana kusaidia wale vijana wengine ambao walikuwa wako pale, kuwaonyesha mwangaza, kuwapatia hopes ya kwamba there is bright future ahead of you guys. So basi alipokufa ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwenye kile kijiji ya kwamba Cyril ameondoka, alikuwa anaitwa Cyril Obure. So Cyril hayuko na yeye ndo anaangaliwa pale. Kwa hivyo waliamini ya kwamba aliyemuua ni mama.
Na yeye ndiye alikuwa kiongozi.
Ehe, alitegemewa sana. So tulipokwenda nyumbani kumzika, watu wa kwetu walileta issue. Issue ilitokea, walitaka mamangu afanye mila za kwetu. So mama naye akakataa kufanya zile mila.
Na mila za Kiluhya ni zile za kindani.
Ni lazima ufanye. Afadhali saa hizi kidogo mambo yamebadilika. Ilikuwa ni lazima na wakati huo ulikuwa hakuna mtu amewahi tokea ati amekataa kufanya mila. So watu walishangaa, Huyu naye ni mwanamke wa wapi anakataa kufanya mila? Mila za kwetu hakuna mtu amewahi kukataa.
Ni mila za aina gani zenye walikuwa wanahitaji afanye?
Ni mila tu, mambo mengi wakati ule, mengi mengi tu. Nilikuwa nasikia sijui nalala sijui na maiti. Kulikuwa na mambo mengi sana nilikuwa nasikia kipindi kile.
Kwa hivyo walikuwa wanamshurutisha alale na maiti.
Kulingana na mila za wakati huo, sijui kama saizi ziko vipi. Mama alipokataa, wale walikuwa na hasira sana na wakaona kwamba hapana, huyu mama hapa kuna kitu anaficha.
Kuna
Anajifanya ameokoka, lakini hapa amejifichia ndani.
Lakini kama amejifichia ndani.
Inaonekana kifo cha huyu kijana wetu, huyu mama amehusika. Na unajua mama, baba akifa, mama alikuwa ni mdogo, ako 30s. Kwa sababu baba naye alizaliwa kijana mmoja, kwa hivyo tulizaliwa usiku na mchana, tulizaliwa wengi. Tulifuatana hivi. Kwa baba akifa, mtoto ambaye anafuata hapo ana mwaka mmoja na baba akifa kuna mtoto mwingine tumboni.
Mkiwa wangapi hapo sasa?
Hapo sasa tuko watoto tano plus na huyo ambaye yuko tumboni ni wa sita.
Mko sita.
Na huyo wa sita anaweza zaliwa wakati wowote. Anytime anaweza kuzaliwa. So hayo ndio ilikuwa kwa mazingira.
Na wakati huo wewe ulikuwa wangapi sasa?
Mimi ni wa pili. Mimi ni wa pili. So ikawa vita kwenye matanga. Maana unalazimisha mama afanye mila. Kwanza on the burial day ilikuwa mbaya sana. Wakitoa mwili ndani ya nyumba wakiuleta pale kwenye grave, hapo kwenye shimo wanataka kuzika. Sasa pale ndio ilikuwa kwa vita, maana kuna vitu walitaka mama afanye pale ndani, mama akakataa. Alipokataa, so waliamua wao kutumia force ili wafanye kile wanachokitaka wao. So force waliotumia, walimshika mama, na mama ujue mimba anaweza kuzaa wakati wote. Walimshika kumvuruta kutoka ndani mpaka kwenye kaburi, na huku wengine wamebeba mwili na wengine wanamsukuma na wenye wanampiga wanampiga. So hiyo ndio ilikuwa kwa picha wakati ule, na mimi niliona hiyo picha. So tukifika kwenye kaburi, unajua ndugu zake mamangu nao wanaona ndugu yao, dada yao anavyofanywa.
It's very painful. Anapigwa.
So wale nao hawakukubali, kwa nini wanafanyia hivi dada yetu?
Na hakuna mtu yote ambaye anaweza kubali kuona tu dada auliwa akiangalia hivi.
Hakuna mtu yote anakubali. Cha mwisho niliona kuliletwa kisahani kimewekwa I think damu. Huko kwetu wanaita maresere. Yeah. Sijui ilikuwa imechemshwa ama ni mbichi, lakini ikaletwa. Sasa ilitakiwa turambishwe. Mama pale pale,
Na mkujua ni damu ya nini?
nafikiri ni mbuzi I think. Pale pale mama alisema tu msiguse. Ile ndio neno alitamka, msiguse chochote hapa. Umesikia? Tukaitikia tu eh. Na unajua watu wamejaa toka kwa kaburi wanataka kuika mwili. Sasa watu pale wanaambia Margaret, kwa nini unakataza watoto? Wewe unataka kumaliza hawa watoto? Mama yeye amenyamaza, haongezei zaidi hapo. So ile sahani ilipoletwa kila mtu aguse yake kwa mdomo, kila mtu tukakataa, tukakataa. So katika ile kukataa wale watu walikasirika sana, wakaona mama ni mbaya sana.
Wakasirika sana.
Kile kilifanyika, walileta maji. Walipoleta maji wakaosha mkono, wakajitoa. Chochote kitakachotukuta kitukute sisi.
Washajitoa.
Wao wamejitoa, maana wamejaribu kutusaidia, sisi hatusaidiki. So wakaweka mwili kwenye kaburi, wakaweka mchanga. Mama alisema msiguse.
Msirudishe mchanga.
Wacha wafanye wenyewe kwa sababu washampiga pale. Si unajua wamempiga na wale ndugu zake pia wamekuwa pale wamepigana, watu wameshapigana yani pale. Wamepigana, hata ndugu yangu mvulana amekimbia, hayuko, amekimbizwa, walikuwa pia kuna mila wanataka afanye. Sasa na yeye pia akaambiwa akimbie, maana sasa kwa sababu wengine wote imeshindikana, yeye first born lazima afanye. So tulipojua ni hivyo, yule brother yangu alikimbia na akakimbia akadisappear, akaenda kwa kina mamangu. So hizo mila zikawa haziwezi kufanyika kwa sababu mama amekataa na first born pia yuko, sisi wengine hawezi kufanya, hatuwezi kufanya. So situation ilikuwa hivyo, watu wakazika wakamaliza, hatukuzika na hiyo story ikaisha hivyo. Yale maji wakamwaga pale kwenye kaburi, biashara ikaisha, watu wakatawanyika. Ikawa sasa kuna mila zingine zifanywe. Kwa sababu yule mama yuko pale kwenye kijiji na sisi tuko pale, hatuwezi kuruhusiwa kumingle na mtu yoyote. Lazima kuna dawa tupewe za kutakaswa, za kutu cleanse, ndio tukue safi. Bila hivyo hizo dawa kama tujakunywa tutakuwa tumenajisika. Haturuhusiwi kuchangamana na mtu yoyote yule. So na sasa sisi ni watoto, lazima tulikuwa tukacheze.
Kweli, na mtoto ni mtoto.
Na huwezi mfungia. Sasa mama akawa hakuna mtu yoyote anaweza kuruhusiwa kumsongelea. Kumbuka ana mimba, anaweza kazaa wakati wote. So kwenye hiyo situation, nikate hiyo story kwa sababu ni ndefu sana, wacha niipunguze.
Ilitokea wakati mmoja, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kutusongelea. Hali ilikuwa ngumu, hawezi kwenda kwa mtu yoyote, na watu wa pale nao wanamwona ni najisi, hawezi kumsongelea. Kwa hivyo alikuwa anakaa peke yake, anashinda peke yake. Mimba imepita siku za kuzaliwa, naye mama anaomba asijifungue pale. Sasa ikawa siku moja tumepanga ya kwamba usiku ule tunakimbia kutoka kwetu, tunarudi Mombasa kule tulikuwa tunakaa. Tumepaka kila kitu, hakuna mtu yoyote tumemwambia, tunaondoka. Usiku wa manane mama akaanza labor pains. Alipoanza labor pains na hazizuiliki, ikabidi atoke nje ya nyumba, akaenda akajizalisha nyuma ya nini nyuma ya nyumba. So mama akajitengeneza, akabeba mtoto akaja ndani. Sasa akikaa lile tumbo la anauma linakaa linakata, wanawake wanajua ile inauma inakata. So wale wanaita litakisi. Sasa ile ikiuma hivi likikata. Sasa tukiangalia tunaona yale imeharibika zaidi. Sisi sasa hatuwezi kwenda.
Hakuna kwenye mtaenda.
Mama, tutaenda kweli? Anasema tutaenda. Tutaenda, tutaenda hivyo hivyo. Alipofika kitu kama saa 9 hivi za usiku, saa 10, akasema tuondoke. Tukaondoka kwetu. Tunakimbia kama wakimbizi. Kwa sababu wale nao wamesema akijifungua kuna mila watamlazimisha kuzifanya. Sasa na kwa sababu mama amekataa, kwa hivyo hataki vita na wale watu. Kwa hivyo ilibidi tuondoke ule usiku, tukimbie kutoka kwetu, watu wamelala. Tukafika stage mahali kunaitwa Naidorera. Ni mbali kutoka kwetu, tulitem kama safari ya masaa 3 na hilo giza.
Na ni mtu amezaa tena.
Tukifika kule ni saa 12 hivi ndio tumefika stage. Gari iko pale, tumeingia kwenye gari. Tikiti ni ya watu wawili. Ndio mama yuko na hiyo pesa. Sisi kumbuka tuko watoto sasa wa 6 plus na wewe amezaliwa. Hawa wengine wataketi wapi? Tunatoka Naidorera tunaelekea Mombasa. Mombasa ni mbali kutoka Naidorera, ni mbali sana.
Sana sana.
Sasa ikawa issue, watu wakaanza kwenye gari, saa 1 imefika, saa 2. Mbona hatuondoki? Watu wanasema kuna mama hapa na watoto wengi, tumemwambia ashuke na hataki kushuka na hana pesa za kukatia watoto tikiti. Ashuke bwana, anatuchelewesha, kama hana pesa ashuke. Watu wakaanza ugomvi kwenye gari. Sasa sisi tumeshtuka, itakuwaje ndani ya gari ya watu na tuko hapa?
Tena.
We, na tumetoka kumzika baba.
Mmeponea vita zingine tena zingine zitokea.
Na unajua baba yetu akiwepo, pesa ilikuwa, maisha ilikuwa juu kwa sababu
Na watu, unajua watu wanakuwa wanawatamani wakati huo.
Tulikuwa tunadhaminiwa kwa sababu baba yuko na pesa iko, anafanya kazi kwa kampuni ya Brooke Bond na ni chief accountant kule. Nafikiri umeelewa. So na tukija nyumbani, mama alikuwa amejua anakuja kukaa, lakini kwa sababu ya situation imemfanya atukai tena. Kwa hivyo tulikuwa tumebeba kila kitu chetu. Mama ikabidi sasa tunarudi kule kule tulikotoka. Hatujui tunarudi itakuwaje, cause mom was not working that time. Sasa lakini inabidi turudi.
Na unajua kwanza mlikuwa mmehepa.
Na sasa tunarudi.
Kwa hivyo watadhibitisha ni ukweli kwa nini mlikuwa mnahepa.
Hapo sasa. Sasa ikawa hiyo issue ni ngumu. Wale watu wakapiga kelele sana kwenye gari. Watu wakaamua kuja kutuza, hebu ngoja, huyu mama mwenyewe wapi? Yule pale hapo kuna hao watoto. Wakati tumesimama kwenye viti, tumesimama tu. Nyi watoto mko na nani? Tuko na mimi, ndo nikajibu, tuko na mama. Mko na mama? Yu wapi? Yule pale. Mama mbona haongei? Nasema amezaa. Amezaa lini? Amezaa leo. Amezaa leo? Alafu ukimwangalia sasa ile tumbo nalo limekuja la kuuma. Sasa mama anainama.
Anainama.
Watu wakaangalia wakasema pana. Hapa kuna shida. Huyu mama ana shida. Baba yenu yuko wapi? Tumetoka kumzika, alikufa. Alikufa, tumetoka kumzika ndio hivi ndio tumetoka kumzika. Na si mkakaa nyumbani eti hatuwezi kukaa huko, huko tumefukuzwa. Huko hatuwezi kukaa. Wale watu wakaangalia.
Kwanza vile watoto huwa wanatoa hiyo
Watu wakaingiwa na huruma, watu wakatufanyia mchango ndani ya ile gari. Walipotufanyia mchango, watu abiria wengine wakasema kwa sababu watoto ni wadogo, wacha sisi tushuke tukate gari nyingine. Hiyo next inayokwenda tuwapatie hawa na watoto seats waende na mama yao. Hivyo ndo tulijikuta Mombasa. Mungu awabariki wale waliotuchangia pesa za kutupandisha gari, tukaenda Mombasa.
sana
Kufika Mombasa, pasta mwingine unajua amewekwa sasa, lazima maisha yaendelee. Pasta mwingine yuko pale sasa amewekwa wa kanisa.
Kwa kanisa sasa.
So wamejaribu kutusaidia pia, wametusaidia msaada wa mwanadamu, unajua si wa milele.
Kabisa.
Utafika mahali pia lazima kuna wana concentrate pia na yule pasta.
Anachoka.
Sasa sisi sio wachungaji tena, wale ndio kuna mchungaji mwingine. So hapo ndio maisha ilikuwa changamoto. Mama kaanza biashara sokoni Kongowea. Biashara anajaribu vinakataa, anajaribu vinakataa.
Ikawa ni changamoto. Sasa tukaishia Kongowea, ilikuwa tunaenda kuokota vyakula pale Kongowea sokoni. Mungu ambariki aliyefungua lile soko, lililisha wengi. Nyanya mbovu, matomato pale zile zimetupwa.
Vyakula, oho.
Ilikuwa wakati mwingine mtu amebeba labda gunia lake ama pakacha la nyanya, chochote kile amebeba. Na ukiona ina tundu, vikianguka huwezi mwambia vimeanguka.
Hiyo ni baraka kwako.
Hiyo ni baraka kwako. Unaokota unaweka kwa Malboro, maisha inaendelea. Unasemaje sasa na ndio chakula?
Labda ni Mungu ndiye amesema chukua hapo.
Wewe unaona ni Mungu ameangusha. Huwezi kusema kila kitu. So maisha yalikuwa mabaya sana. Nakumbuka shule nzima ikibadilisha uniform shule nzima. Mimi ndio nilibakia mtoto mmoja ambaye singeweza ku afford school uniform ambayo ilikuwa imebadilishwa. Na nilifukuzwa mpaka walimu wenyewe wakachoka. Na uniform yangu ina viraka kila mahali. Ilibidi tu principal wa shule aniite. Maana amenifukuza mpaka amechoka. Alikuwa akiingia tu Anastasia out. Shule nzima watu wote wana uniform mpya, mimi ndio sina.
Hadi pia unajiona tu uko mnyonge sana.
Ilibidi tu aniite aniambie twende staff room. Twende ofisini. Mimi nikafikiri nimekosa nini, naenda kupigwa nini. Nilipofika pale nikaambiwa nitolewe uniform zote zile nilikuwa nimevaa, nikatoa. Nikapewa uniform mpya, nikaambiwa nenda klasini. Yaani sasa maisha yalikuwa kwa ni msaada. Shuleni Mrs.
Msaada tu.
Zimba, Mungu akubariki mama pale ulipo, ulinisaidia sana. Nilikuwa nasoma bure, ilibidi tu niwe nasaidiwa. Tuasaidiwa tu, yani maisha ni kusaidiwa. Ikafika mahali sasa mamangu, kwa sababu watoto ni wengi, mimi nilichukuliwa na familia. Mimi nimelelewa, sikulelewa na mamangu sasa. Nimelelewa kwenye mikono ya watu wengi. Na kule nilikochukuliwa, ukifikiri wewe unaenda kusaidiwa.
Kumbe unaenda kusaidiana.
Wewe ndio unaenda kusaidiana. Wewe ndio mtumwa na mfanyikazi kwenye manyumba za watu. Nipitia mambo mengi sana kwa nyumba za watu. Mengine huwezi kusema. Huwezi sema kila kitu kwa media, unanyamaza.
Kweli, kweli.
Nipitia mambo mengi ya uchungu, mambo mengi ya aibu.
The worst scenario.
Yeah, vitu vingi vingine hata vibaya tu. Lakini katika yote namshukuru Mungu. Baada ya miaka kadhaa, unajua siku zinaenda na miaka inasonga. Nimepima chang'aa kwa nyumba za watu, nimefua kwa nyumba za watu, nimefanya mambo mengi tu. Nimeonewa, nimelala chini, nimedharauliwa na watoto hata wadogo ambao mimi ni mkubwa, lakini kwa sababu uko kwao.
Unaishi kwao.
Hauna say kwa watu, ni kwa wenyewe, ni kwa wenyewe.
Ni kwa wenyewe, ni kwa wenyewe.
Yeah. So hiyo ndio ilikuwa changamoto. Wenzangu wanaenda shule kwa magari, mimi natembea kwa miguu na kila siku nachelewa. Niko second, napigwa, kila mwalimu yuko on duty, hakuna mwalimu hajawahi nipiga. Kila mwalimu alinipiga mpaka ilibidi naitwa staff room, mwalimu akikaa wanazungumza, kuna msichana hapa ana, yani tunampiga kila siku. Yani
Na hajawahi badili. Kila siku anakuja tu amechelewa.
na kinachonifanya nichelewe hakuna vile naweza kukicontrol nije mapema, maana kuna vitu kule vinatakiwa lazima nivifanye hiyo asubuhi, nivitengeneza, vitakiwa vitengenezwe usiku, lazima vifanywe asubuhi, na si ati vinafanywa sijui kwa kurauka.
Sure. Lazima utimize
Yani ni mambo mengi, kuna masaa yake.
masaa yake.
So ni mambo mengi ambayo siwezi kueleza kila kitu. To cut the story short, finally God came. Sitasahau nikirudi kwetu, mmoja wa kule nilikuwa ninaishi aliniambia neno. Ushuhuda huu siutoi kwa sababu ya kuhukumu mtu, ninautoa kwa sababu ya kujenga mtu.
Kweli.
Aliniambia neno ya kwamba tulikuwa tumeweka chakula tunakula, na ilikuwa ni samaki wawili, tuko wasichana watatu. Mmoja akachukua samaki, mwingine akachukua samaki, mimi nikabaki na kunywa na supu.
Kabaki na supu.
Mimi nikauliza, maana hapo kando kulikuwa na wadogo zetu nao wanakula. Nikauliza, mbona mnachukua wote samaki na mimi sasa nitakula nini? Wakaniuliza, kwa lazima ule samaki? Si hata ukila supu tu na ugali si sawa?
Bado utashiba.
Kula supu na sima, si lazima ule ugali ule samaki. Ule nikamwambia huyu mwenzangu, si uweke na wewe chini. Akasema siweke, kama wewe umechukua na mimi pia nimechukua na mimi siweki chini. Wewe kula supu na sima. Nikamwambia, mbona mnanifanyia hivyo? Mmoja akanijibu akaniambia, sikiliza bwana, tokea uje hapa kuna faida gani umeleta? Wewe kazi kula tu na kupeleka chakula chooni, una faida gani? Hakuna faida yote umeleta hapa kwetu. Kwanza sisi tunakusaidia sana, una faida gani unaleta? Hasara tu umekuja kuleta kwetu, kula tu na kupeleka Chooni.
Chooni.
Hilo neno liliniuma, nililia. Sijawahi lia hapo siku nyingine tena.
Ni uchungu.
Nililia na nikasema hata kama kwetu ni maskini, nitarudi. Nichukua nguo zangu nikaweka kwa paper bag. Kilio changu kilisababisha tension ya watu wote pale wakakosa kula, wenye walikuwa wanakula watu wakaacha kula, maana hawajawahi niona hivyo siku nyingine. Mzee wa nyumba alipoingia akauliza kuna nini? Akaambiwa mimi siongei, wenyewe wanajibu, watu wanasema wameambiwa hivi na hivi. Kwa nini wamemwambia hivi? Kwa nini mmemwambia hivyo? Hajawahi lia hivi. Huyu anambonga maneno mengi lakini mvumilivu. Lakini leo wanajua, watu wanajua mimi ni mvumilivu sana.
Hata pia wanajua.
Kwa hiyo mimi ni mvumilivu sana. Sana sana. So kwenye hiyo hali mamangu alikuwa na tabia kama ya wiki mbili hivi anakuja kunitembelea. So mamangu alipokuja mimi nikakita niko na bag nguo zangu hivi kwa paper bag. Mamangu alipokuja basi hivyo samee, nikamwambia nimesamee, mimi sina shida, lakini naenda kwetu.
Mimi na wewe bega kwa bega.
Mimi narudi kwetu hata kama ni umaskini, wacheni nirudi kwetu. So mama alipokuja wakaongea wakaongea, alipoondoka mimi nikamfuata. Wakaniuliza una nini, una nini, mbona unanifuata? Nikamwambia tuenda na wewe. Tuenda na wewe wapi? Nikamwambia tuenda na wewe kwetu, huko huko kwenye unaenda ndo mimi naenda. So hivyo ndo nilirudi kwetu kwenye mazingira ya uchungu na kilio. Nikiondoka mamangu akaniangalia. Mamangu hakujua mambo mengi nilikuwa napitia nini. Baadaye, baada ya miaka kadhaa, nilikuja kumwambia mamangu. Niliolewa nikiwa mdogo sana, miaka sijui 16, sijui 17. Shida na umaskini wa kwetu, tunafungiwa nyumba. Landlord akiingia, majirani wanasimama nje kuangalia sinema. Leo itakuwaje? Niliolewa nikiwa mdogo sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya miaka yote kadhaa hiyo, kipawa changu hakikufa.
Kweli.
Mungu alitumia kipawa hiki kama fimbo ambayo Mungu alitumia kwenye mikono ya Musa kuwavusha wana wa Israeli. Mungu alitumia kipawa hiki. Nikiwa kanisani ninaimba. Nimeimba, nimeimba, ni miaka nenda rudi kwenye kwaya. Siku moja bishop wangu akawa amemwalika Rose Muhando kanisani. Alipokuwa amekuja kanisani kwetu ninaimba pale. Hata hiyo kuimba kwenye hiyo crusade pia ilikuwa ni issue. Kanisani walikuwa hawataki niimbe hiyo siku ya crusade. Na siku zingine naimba, lakini siku ya crusade ikawa pia nimekataliwa, siwezi kuimba. Kwa sababu shetani amejua kuna muujiza Mungu anataka kufanya.
Akitoa sauti atainuka.
Kwa hivyo tayari obstacles zimeanza kwa hiyo crusade. Mungu alitenda muujiza na nikapata nafasi ya dakika tu hivi kidogo. Nilipoimba pale, dada Rose akaniona. Tena ile ya kuimba tu, yani kama kukata dakika mbili tu na muziki kakata, nyimbo haikuisha. Nikashukishwa. Kumbe dada Rose amemwona. Aliponiona sauti kasema naye. Hapo Rose ametoa macho, siwezi kumsongelea na tight security. Sauti iliposema naye, anasema aliniambia kwamba Mungu alimwambia, alisikia sauti ikisema, huyu ni mtumishi wangu na hana mtu wa kumshika mkono. Ili wewe Rose ufike mbali na ukitaka huduma yako nisimame na wewe, mshike huyu dada mkono na wewe nitakwenda mbali na wewe.
Shika huyo mkono.
That's how I met Rose Muhando, tukakutana na haikuwa rahisi vile unavyofikiria, ni story ndefu tena. Na ndio tulikutana, akanisimamia albamu yangu ya kwanza inaitwa Umenitoa Shimoni. Nikafanya albamu ya Umenitoa Shimoni, nikamaliza, ikafanya vizuri kiasi huko Mombasa, ikatembea tembea kidogo. Ndio baadaye nikiwa siku moja nimelala nikaoteshwa wimbo wa Kiatu Kivue.
Ambacho kilivuma.
Ndio ilivuma yani kwenye viwango vingine.
Kilivuma.
Mungu akatumia ule wimbo sasa kunifuta machozi, kufuta familia yangu machozi. Watu wa kwetu wakasikia Kiatu inaimba. Imevuma kila mahali, watu wakaambiana, wanakumbuka familia ya watoto wa marehemu Cyril Obuni, mmoja wao ndiye ameimba wimbo. Hapana, sio huyu, ni Mtanzania, hapana. Siku moja Mungu akaandaa muujiza mkutano, nikaalikwa kule Budalangi. Nilipokuwa ninaenda, makanisa yote yakaungana, nikarudi kwetu nyumbani, nikaita ndugu zangu, tukaenda mkutano nyumbani. Nilipofika kule, nilivyokaribishwa, yani mimi mwenyewe niliangalia mpaka nikalia. Watu wametoa magari, kila mtu anataka kunibeba. Watu wanashangaa huyu Anastasia ni nani? Tuliotoka tukiwa tunakimbia, leo tunarudi kama wafalme.
Tunakaribishwa na furaha.
Ndio, kila mtu anataka kutuona. Tukifika kwa soko, tukisimama, watu wanaleta vyakula. Chukua hii, chukua yangu, chukua yangu pia mimi uninenee baraka, chukua yangu. Hivyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo crusade vyakula vilikuwa, watu walikula, watu walitoa ng'ombe, waliniletea mazawadi, waheshimiwa walikuja kwa huo mkutano.
Huo mkutano watu walikuja, niliangalia paka nikashangaa. Ndio maana nikasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Siku moja.
Wale waliotunena mabaya, watu walikuja kuomba msamaha. Watu waliokoka kule kwetu. Mungu alibadilisha historia ya familia yangu. Dada yangu yule alizaliwa nyuma ya nyumba tukikimbia. Saa hizi yeye yuko Jerumani, yuko German. Anakaa kule, ameolewa kule, ana familia yake. Mdogo wangu mwingine ni mchungaji, yeye pia ni mchungaji, saa hizi yuko German, anachunga kanisa kule Jerumani. Na Mungu alinisaidia akanitumia mimi ndio nilimsaidia au ndugu yangu akaenda kule Jerumani. Baada ya kuimba Kiatu Kivue, sasa pesa nikashika, historia ikabadilika.
Ikabadilika.
Nikaanza kujenga manyumba, katoa mamangu kwa aibu ya kudharauliwa, nikamweka mahali, nikabadilisha familia yangu. Sasa hivi ninavyozungumza nasema Mungu apokee sifa, maana ni chombo tu ambacho Mungu alinitumia.
Kabisa. Amekutumia.
Mungu akitaka kufanya anafanya.
Atafanya.
Nikarudi shule, nikaenda nikasoma mwenyewe, nikatafuta walimu wakanisaidia, malecturer wa university wakanisaidia, wengine lecturer alikuwa mwalimu wa Hamisi Boys hapo hapa nini, mwalimu Jefa akaja akanisaidia, wakanisaidia kwenda kuniandaa kwa sababu ya KCSE. Nikafanya mtihani nikapita. Mungu ni mwema, nikafanya business management, namrejeshea Mungu utukufu, naendelea vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Ukweli. Tukimalizia Anastasia, na manake umeweza kuguzia mambo mengi, lakini nitaweza kuyafupisha tu kwa wale watazamaji. Manake kuna wale wazazi ambao wamezoea kweli, kuna shida ambazo watu hupitia, lakini ni wosia gani ambazo unaweza pea hawa wazazi ambao huwa wanapeana watoto wao waende wakaishi na watu wengine sababu ya ugumu wa kimaisha? Alafu tukimalizia pia utaweza pia at least ku inspire wale watu ambao wako katika hard life sahii, kuna uchungu, maisha yamekuwa ngumu, shida baada ya shida, unaweza waambia nini?
Kwa mzazi ambaye unanisikiliza, unanitazama pia, unatutazama tukiwa hapa studioni na dada Jael, akile nitaka kusema ni vizuri uteseke na watoto wako wewe mwenyewe. Unless uwe na uhakika kule unakopeleka watoto wako una assurance ya kwamba watakuwa salama. La, kama si hivyo, afadhali ung'ang'ane na watoto wako wewe mwenyewe, kwa sababu hata kama unapitia kwenye uchungu, lakini wewe mwenyewe unawaona kile unachokula wewe ndio wanakula. Kama hauna, hata hao watoto wakikua watajua kwamba mama yetu alikuwa hana, lakini hakutuacha, lakini alijaribu.
Kweli. Alijaribu.
Wanapofanikiwa, maana kufanikiwa ni lazima tu watafanikiwa, shida si ya milele, mapito ni ya muda tu, na kuna siku yale mapito yana mwisho wake.
Shukran sana my sister from other mother.
Amina.
You always inspire me. Story yako ni story ingine ambayo mtazamaji yoyote ama mtu yoyote ambaye atakusikiza, you just get that power and zeal to keep on pushing and working hard.
Thank you. Amen.
Nimeshukuru sana kwa kutenga muda and thanks so much. Ubarikiwe zaidi.
Asante. Thank you for having me in the studio na kunipatia nafasi nzuri ya kusema na watu wa Mungu. Natumai wamebarikiwa.
Na kwanza kabla sijasahau, maanake ulikuwa umenieleza kwamba YouTube yako ilikuwa hacked. Mtu yoyote kama anataka kupata anaweza kupata wapi sasa hivi?
Sasa hivi pole sana, YouTube channel yangu imekuwa hacked. Nimeamka leo nikapata nyimbo zangu zote kwa channel hakuna. So kuna watu wanashughulikia, tuone kama we can recover the account. Na hata hivyo bado napatikana kwa social media zote. Anapatikana kwa Instagram @AnastasiaKiatuKivue, Facebook Anastasia Kiatu Kivue, kila mahali zote mimi napatikana tu Anastasia Kiatu Kivue, niko pale.
Kiatu Kivue.
Mungu awabariki. Una message yoyote unataka nikuombee, unataka tuseme na wewe, ingia inbox pale, nitasema na wewe, nitakusikiliza.
Sure.
Usikuje kwa inbox yangu kama una kitu ya maana
Wakenya kawaida.
ya kuongea, naomba tafadhali kuja kwa inbox yangu kama una kitu ya maana ya kusema. Mungu akubariki, asante.
Thanks so much, Mami, and be blessed.
Amen.
To my good viewers, I believe there is no problem that stays forever. There is no permanent problem as long as you keep your hope on. Till next time, I'm your host, Jael Msumba.